Hili lote mnaloliona mbele yenu ni eneo la mgodi. Huu mlima ndio tunasema ndio mlima wa kwanza kufanyiwa utafiti na ulionekana una dhahabu tuseme ya kutoshelezea mpaka kuchimbwa kama miaka 12. Lakini ilivyokuja kampuni nyingine sasa ambayo tunasema ni Perseus, kwa sababu mwanzoni walikuwepo Oaco. Perseus wakasema kwa jinsi walivyostadi wakagundua kuna maeneo mengi yalikuwa hayajafanyiwa utafiti. Kwa hiyo tukasema tunafanya kitu kinaitwa optimization ama kuboresha. Kwa hiyo shughuli mnazoziona zinaendelea huku mbele, nadhani mnaona kuna mashine kule juu mlimani. Zile ni mashine zinachimba mpaka mita 50, 100, 150, lakini yote hiyo ni katika kupata taarifa ya namna dhahabu ilivyokaa, ili sasa tutakapokuja kuchimba basi tunachimba itakuwa ni mgodi mkubwa. Kwa hiyo mwanzoni tuseme tulikuwa na piti ndogo hivi au shimo dogo hivi, lakini litatanuka na hii inaweza ikapelekea uhai wa mgodi kuwa mpaka miaka 20. Kwa hiyo huo mnaona, huo ndio mlima wa kwanza. Sasa huo mlima huo mnavyoona hivyo, huo wote utashuka na litakuwa shimo.
Moja moja.
Ndio.
Hii kwa kipindi hiki tulicho nacho na kwa ushauri wa serikali, tuna vyuo vyetu vya VETA ambayo imezalisha mafundi.
Ndio. Sawa sawa.
Wale mafundi serikali ilishauri aidha wajiunge, watengeneze vikundi au wafungue kampuni ndogo ndogo.
Kikundi.
Je, watu kama hao walioko ndani ya wilaya Sengerema hii mnawapa kipaumbele kipi?
Sawa.
Haiwezekani, na hilo nimeona kwenye maelezo yako, nimeona kama vile kile kitu ni rasmi.
Mm. Mm.
Haiwezekani mgodi ambao management yake ni ya halmashauri nzima, ni ya wilaya nzima, lakini unskilled laborers wakatoka vijiji vitatu.
Mm. Mm. Mm.
Tunatoa ile maana ya kwamba huu mgodi uko kwenye halmashauri ya Sengerema.
Mm.
Hatukatai, kipaumbele kipo wanapewa, lakini siwe rasmi kwamba mtu ambaye ana nguvu, ana afya, anajua kusoma na kuandika ni Mtanzania, lazima atoke vijiji vingapi?
Napewa. Sawa. Mm. Vitatu.
Vitatu. Mtu aliyeko Nyamatongo, aliyeko Nyamazugu, aliyeko wapi kule Buyagu, anajua wilaya Sengerema, halmashauri ya Sengerema tuna mgodi.
Sawa. Sawa.
Kwa hili linatugombanisha sana, na ili tukufiche, wewe ni mtoto wa hapa, liangalieni upya.
Sawa. Sawa. Sawa.
Lakini hata kwenye ile bodi ya ajira nina wasiwasi kama yani ile kwenye bodi ya ajira sidhani kama hata kwenye mahusiano ya kule wilayani kule kwenye baraza hata mwenyekiti wetu au watu gani wameshirikishwa kikamilifu.
Ndio. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Sisi tunachotaka tupate taarifa, yani hata hizi taarifa tu za hizi ajira hawapati watu.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukakuta wewe unafanya kwa mnanufaisha wachache, kumbe kuna lawama nyingi.
Uzuri. Mm.
Hapa tukitaka kufungua kila mtu hapa kuhusu ajira ni balaa.
Sawa sawa. Mm. Ni kweli?
Kwa hiyo naomba sana kwenye hilo mliangalie, na wala sio diwani moja tu, ifike kwenye ofisi ya mwenyekiti wa halmashauri, wanaweza akaweka hata wale, hata kwa kubalance jinsia, likaenda vizuri likatoa shida.
Sawa. Sawa. Mm.
Kitu cha pili.
Tumeanza mawasiliano na halmashauri yetu, kuna changes kubwa sana.
Nashukuru.
Kwanza upande wa mapato umeanza kutoa ushirikiano mkubwa sana.
Nashukuru.
Upande wa mahusiano umeanza kutoa ushirikiano mkubwa sana tofauti na zamani. Kwa mimi ninaona kwamba kuna njia sasa ambayo tunaweza tukatoka.
Sawa sawa.
Kwa kweli toka tulivyowaita kwenye baraza letu na tukawapa maelekezo, walitii vizuri sana.
Sawa.
Wale wote waliokuwa wanafanya kazi hapa waliwaleta na taarifa zao, na baadhi wameanza kulipa, hasa huyo aliyekuwa na uthamini mwanzo alitusumbua sana.
Yeah, Mbosso.
Nyewe wenyewe waheshimiwa ni shahidi. Kulikuwa na swala hili la semina kwamba mahusiano haya lazima na sasa uonyeshe njia kweli, tulikuita ukatupa ushirikiano mkubwa sana.
Sawa. Ndio.
Kwa mimi ninaona picha nzuri sana ambayo mimi ambalo ninataka tu hapa meneja mahusiano, ili swala la ajira Sengerema nzima sasa hivi wanajua kuna mgoda wa Sotta.
Ndio. Sawa. Sawa sawa.
Kwa mimi ninaomba mkurugenzi, hata hiyo ya ajira hiyo lazima huo mchakato tukae kama baraza tukubaliane kwamba tunakwendaje kama baraza, kwamba ajira kutakuwa na wajumbe wapi na wajumbe wapi.
Ndio. Sawa. Sawa. Sawa.
Usikae wewe na mkurugenzi na CMT, hapana.
Sawa.
Wenye halmashauri ni hawa hapa, hawa ndio wana maswali kwenye kata zao.
Sawa. Ni kweli. Ni kweli.
Alafu na la pili, yani ajira zote mkurugenzi Matangazo yatawekwa pale halmashauri, lakini kila kata ipelekewe
Safi
Matangazo.
matangazo ya ajira
kabisa, safi kabisa.
Sawa sawa
na uwasiliane na madiwani na watendaji wao wa kata.
Safi kabisa.
Bwana, sasa hivi kuna ajira hizi, tunaomba sasa itulete matangazo wabandikiwe kule, wala hata kama wakikosa, sisi waheshimiwa tusiwe na lawama kwamba matangazo jamani mliletewa.
sawa sawa. Matangazo. Lawama, ni kweli, nimekuelewa.
Kwa mimi niombe sana mkurugenzi, huu mgodi ni wa Sengerema yote.
Sawa sawa.